Yeah.
Sawa, katika hilo sasa ni moja kati ya tungo ambayo inaishi muda mrefu. Sawa. Nataka uniambie changamoto ambayo ulipata kuandika ule wimbo wa Tunda na kurekodi.
Changamoto ilikuwa ni ndogo sana. Mimi nilitunga wimbo ule na kurekodi wakati nikiwa mdogo. Nilikaa nao muda mrefu kabla hata sijakuwa mwanamuziki. Lakini zile hisia nilikaa nazo. Kwa nasikia tu kaka zangu wakati wanasema habari ya mapenzi, bwana mapenzi yanaua bwana. Ah bwana chunga bwana. Mimi sielewi wakati huo mdogo. Lakini nilikuja kuaminika mimi na binti mmoja ambaye alikuwa mwali wa ndani na nilisoma naye kwenye madrasa. Lakini nilivyokuja kukua sasa, yeye akahamishwa kijiji kimoja kinaitwa Zinga, akaja Pande kwa babu yake na bibi yake. Kuja kukaa pale, unajua mwali wa Kizaramo akiweko ndani hakuna mtu anaruhusiwa kwenda kumuona. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa naonekana mfupi sana, mdogo, nikawa naaminika kwamba huyu si mtoto mwenzio, hawezi kumfanya lolote mwali. Mwali yule akaniita, bwana njoo kesho asubuhi mapema, wazee wanaenda shamba. Mimi nilivyoitwa nikaona ananitia nini sijui ile na ile. Na ile siku ni siku ya zamu yangu ya kuchunga ng'ombe. Lakini nikaacha kuchunga ng'ombe asubuhi nikaenda pale saa 3. Mwali yule akasasala sasala mule ndani hakuna mtu. Ndo dunia ikaanza, nikaanza kuijua dunia mimi.
Mara ya kwanza hii.
Kumbe mara ya kwanza naona NyamNyam kichwa kinasisimuka, kumbe ndo mapenzi ndo haya. Tangu pale mimi nilikwenda nyumbani saa 5 nikatandikwa na viboko na babangu kwa sababu ng'ombe ilibidi saa 4:30 watoe mtu mwingine kwenda kuwachunga. Huyu Mwinjuma yuko wapi? Kumbe mimi nimefichwa na mwali wa ndani.
Tunda
Tangu pale nikasema kumbe tunda, kumbe mapenzi yako hivi. Kweli unaweza kufa. Maana baba alinitandika bakola, lakini mimi sikujali kama nimetandikwa bakola. Juu nishapata burudani ya dunia.
hata kama akikuita tena lazima, akikuita tena lazima uende.
Pale ndo nilipoanza kukua nikajua.
Ukumbuki zile bakora tena.
Hata ingeniita tena siku ya pili ningekwenda, kwa sababu ndio nishavunja ungo, nilikuwa kama mtoto wa kike labda ndio nishavunja ungo pale. Kama mtoto wa kike akivunja ungo akifika katika jiji ile ni mtihani kumzuia. Ugomvi bakola, lakini atatoroka tu mkabi akabiki kama Messi au Ronaldo katika hatua ile ukifikia mtu. Kwa hiyo hii ndio mtihani niliopata, lakini nilikaa nao ule wimbo tangu hiyo ni 83 nafikiri, 83, 85 hapo. Na maenda kumaliza shule, lakini mpaka nikaanza kuingia kwenye muziki 89. Nikaja kutoa ule wimbo mwaka 94, 95 mara kwanza nilivyokuwa Kenya. Nikaja kuurudia hapa sasa nikaupiga katika biti ile 2001 ambayo ukaja kunitangaza. Hebu fikiria kwamba ile jambo nilikaa nalo kichwani vipi? Yaani kama vile mtu mara ya kwanza mtoto wa kike anakutana na mwanaume kwa mara ya kwanza, alafu ndo anamharibia ule usichana wake, huwa amsahau mtu huyo. Kwa hiyo na mimi niliharibia usichana wangu na mwali wa ndani.
Usichana wako vulana.
Uvulana wangu, sorry.
Okay.